KTN.
Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amesema ataendelea kutoa michango yake kwenye makanisa licha ya hisia mseto kutoka kwa ukosoaji wake. Ruto ambaye alikuwa kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Fellowship Annex kwenye kaunti ya Uasin Gishu alipiga upato hatua yake ya kuunganisha Wakenya na muungano wa kinara wa ODM Raila Odinga. Elvis Kosgei anaarifu kutoka Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili katika kaunti ya Uasin Gishu, Rais alisema kwamba hatatetereka imani, huku akiahidi kuendelea kutoa michango yake kwenye ujenzi wa makanisa.
Who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya.
Kwa sababu rais, tuko na kanisa kama sita, na tulisema na viongozi wa hapa tujenge kanisa sita ama 10, kanisa nzuri yenye ukiingia kwa barabara ya Nairobi Road unaona kuna kanisa mzuri kwa hiyo barabara.
We have a responsibility to pray for our government so that peace and tranquility prevails and so development shall be.
Na wakati unaenda kwa makanisa kusaidia makanisa, usikuwe na wasiwasi yoyote. Wale washirika wako kwa makanisa ni Wakenya, na wewe ni rais wa Wakenya, na hii ni Republic of
Rais alitoa kitita cha milioni 20 kwa minajili ya ujenzi wa kanisa la AIC Fellowship Annex.
Msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Yes. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo. Lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii.
Your Excellency, hii kuunganisha Wakenya pamoja, you are not only doing what the Bible says, but you are doing what is expected of every national leader in this country.
Kuwa wa kwanza kwenda kusaidia wewe huku. Tuone hii propaganda tutaifikisha wapi na tutaimaliza.
Hali kadhalika viongozi hao walishikia uzi wa umoja na utangamano humu nchini.
Tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi.
Bwana anasema sisi wote tuungane. Sasa wewe kama Mungu ameweka mkono, wewe ni nani kuweka mguu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa Rais, we want to support you. Na tunajua kwamba those of us who have worked with you, tunajua kwamba Kenya hii inaendelea kubadilika.
Kuambia rais, ile mambo ulifanya juzi bila kukusifu, kurudi nyuma na kuunganisha Kenya, hiyo sisi wote tuko hapo. Hata ule mtu Kalonzo Vilatati amesema ukiwezekana ongea na yeye, ongea na kila mtu. Hii nchi ni yetu sisi wote, tushirikiane.
Kwa sasa dira ya kisiasa imeelekezwa kwenye mkataba baina yake na kiongozi wa ODM Raila Odinga na mustakabali wao.